Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba MBOSSO Khan ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya poa sana sasa hivi katika industry ya mziki wa Bongo Flava, na kama unavyoelewa kwamba ngoma za MBOSSO katika EP yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Room Number 3 ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha wazi kabisa vimevunja record. Yaani MBOSSO amevunja record kwa hiki ambacho amekifanya kupitia release ya EP yake ya Room Number 3. Bwana, ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana maana moja kwa moja ni kwamba hii Room Number 3 bwana imemtoa Nishai Diamond Platnumz, vile vile bila kumsahau hata Harmonize mwenyewe, kwa sababu wote hawa wameachia kazi hivi karibuni, lakini still hazijafua dafu katika EP ya MBOSSO ya Room Number 3. So hiki ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo ile hofu ya wanasanii kuogopa kwamba wasanii wakubwa wakiachia ngoma kipindi wao pia wanaachia nyimbo ni kitu ambacho wasanii wengi sana walikuwa wanaogopa, lakini hii imedhihirisha kwamba uwezekano upo wa wote kuachia ngoma at the same time na mambo yakawa mazuri tu kwa wasanii ambao hawana status kubwa kama hawa wenzao. Kwa hivyo basi release ya hii EP imeibua mjadala mzito, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba katika hii EP ya MBOSSO ina nyimbo sita, kuna ngoma mbili ndizo zimevunja rekodi, zimekamata nafasi ya kwanza mpaka ya tatu mpaka tunavyozungumza sasa hivi. Ni kwamba ngoma ya kwanza kabisa ni ngoma ya Power. Power mara tu baada ya EP kuwa released, nyimbo ya Power kutoka kwake MBOSSO ilishakonga mioyo ya wanadada wengi sana, walikuwa wamevutiwa kupitiliza na ngoma hiyo. Lakini pia ukiachana na nyimbo hiyo ya Power, vile vile ni kwamba MBOSSO akaja katika EP hiyo hiyo akaja kuna ngoma nyingine inaitwa Aviola. Sasa hii Aviola bwana imekuja kutrendishwa na mwanadada ambaye ni dansa wa MBOSSO anaitwa Queen. Sasa huyu Queen bwana, katika hii nyimbo ya Aviola ameonekana akiwa anacheza katika ile sehemu ambayo MBOSSO ameimba BONGE LA DADA, ikavuma challenge ya watu wakawa wana dance sana ile segment ya BONGE LA DADA. Sasa huyu Queen ambaye ni dansa wa MBOSSO ndiye alikuja kuitrendisha zaidi kutokana na style ambayo alikuwa ameicheza katika hicho kipande cha BONGE LA DADA, iliwakonga na kuwagusa, iliwakosha watu wengi sana. Kwa hiyo ikasababisha ngoma hiyo pia ya Aviola ikawa ni moja kati ya ngoma pendwa kabisa kutoka kwenye EP ya MBOSSO Khan. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, ukiwa kama mdau bwana, nadhani utakuwa unaelewa hilo swala. Na huyu Queen dansa wa MBOSSO ni kwamba moja kwa moja imepelekea huyu Queen bwana amekuwa ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana sasa hivi hapa town, kwa sababu amekuwa mpaka aki happen katika event mbalimbali, amekuwa akiitwa. Kama unakumbuka siku ile siku ya sherehe ya Yanga Queen alikuwepo, lakini pia kuna video nyingi sana zinamuonyesha huyu Queen akiwa ana perform katika kumbi kubwa tu za starehe hapa Tanzania, hususan jijini Dar es Salaam huko, tumemwona Queen akiwa ana perform katika maeneo mbalimbali, umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo pia tumeona kwamba mrembo huyu Queen amekuwa akiwa ni moja kati ya watu ambao wamepata umaarufu mkubwa sana kutokana tu na EP ya MBOSSO, hususan kupitia hicho kipande cha BONGE LA DADA ambacho kinapatikana katika wimbo wa Viola. Umeona bwana? Kwa hiyo MBOSSO mwenyewe amekuwa proud, anajivunia kuona kwamba na yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kumtrendisha mtu. Unajua kwamba tumekuwa tukiwafahamu baadhi ya wanadada au mavideo queen au watu wanapata umaarufu kutokana na ngoma mbalimbali. Kwa mfano Agnes Masogange alipata umaarufu kupitia nyimbo ya Belle 9, lakini pia nakumbuka kwamba Nicole alipata umaarufu kupitia nyimbo ya Harmonize Bedroom. Tunakumbuka kwamba mwanadada Zuena alipata umaarufu kupitia nyimbo ya Diamond Platnumz, umeona bwana? Lakini pia vile vile bila kumsahau mrembo kama vile kuna warembo wengi sana kikweli wamepata umaarufu kama vile huyu Sofia Meloa alipata umaarufu kupitia wimbo wa Konde Boy ule wa Meloa. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba hao wasanii wamekuwa na hiyo tendency. Sasa MBOSSO naye pia amejisikia proud sana kuona kwamba na yeye pia project zake zimempatia mwanadada fursa, zimempatia nafasi, zimempatia umaarufu, lakini pia zimempatia ajira. Maana sasa hivi huyu dada anafanya project zake zinaenda kupitia tu na kile alichokifanya katika wimbo huo wa BONGE LA DADA wa MBOSSO. So ABIKUBANGA amekuja kulizungumzia hilo swala kiundani zaidi. Nataka hapo umsikilize jinsi ambavyo alivyosikiliza maneno ambayo MBOSSO amekuwa akizungumza na kujisikia proud na kile ambacho kimetokea kwa huyu bidada kupitia nyimbo yake ya Aviola katika segment ya BONGE LA DADA. So hapa nataka umsikilize ABIKUBANGA kitu ambacho amekizungumza.
Ukimwongelea Bonge la Dada kwa namna ambavyo EP yake imemtoa star na sasa hivi yuko busy akiendelea kufanya show zake mwenyewe Bonge la Dada. Nikawakumbuka mastaa wote ambao wametolewa sasa kupitia nyimbo na kupitia mapenzi au mahusiano au vipana. Maana nimemkumbuka Feima, nimemjua kupitia mahusiano, Test Chocolate, Fedha Ali, nimewajua kupitia mahusiano hao wote. Nimemjua Epi wa Beka Flavour kupitia mahusiano, nimemjua Uchebe kupitia mahusiano, Romi kupitia mahusiano, Kalisa nimemjua kupitia mahusiano, Brown nimemjua kupitia mahusiano, Uncle Shamte nimemjua kupitia mahusiano. Nikaanza kuwakumbuka watu ambao nimewajua kupitia ngoma sasa. Nimemjua Zuena kupitia ngoma ya Diamond, nimemjua Happiness Masogange kupitia ngoma ya Belle 9, nimemjua Sofia Meloa kupitia ngoma ya Harmonize, nimemjua Jackie Cliff kupitia ngoma ya Ngwea, nimemjua Nicole Berry kupitia ngoma ya Harmonize, nimemjua Jike Shupa kupitia ngoma ya Numziwanda na Alikiba. Lakini nimekumbuka katika hao wote Bonge la Dada. Bonge la Dada. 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 Dada.
Yeah. So hicho ndicho alichokizungumza ABIKubanga akidai kwamba katika hao wote lakini Bonge la Dada ni kiboko kweli kweli, ni noma. Yani ametrendi akatrendi tena, yani ametrendi akapitiliza, yani amekuwa ni kiboko funika bovu ya warembo wote ambao wamepata umaarufu kupitia ngoma za wasanii. Sasa hapa bwana akamalizia hapa chini katika caption ameandika kwamba bwana, mtaje star wako ambaye wewe unayemjua kwamba uliyemfahamu kwamba mahusiano ndiyo yaliyomtoa au ngoma kama vile kumbukumbu sawa sawa au nimemaliza. Hicho ndo alichoandika hapo ABIKubanga. Kwa hiyo hapo watu wamekuja kutaja baadhi ya watu ambao wao wamewafahamu kupitia ngoma za wasanii. Umeona eh? Kwa sababu kiukweli ni kwamba ngoma hizi za wasanii zimekuwa zikiwapa fame baadhi ya watu wengi sana, hususan ma video vixen, ma video king, umeona bwana eh? Lakini pia watu wengine wanapata umaarufu kutokana na mahusiano ambayo wanakuwa nayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu ambaye amesema kwamba bwana Kajala mimi nimemjua kupitia Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kwa mtu anasema kwamba bwana mimi kiukweli hakuna mtu ambaye mimi nawafuatiliaga. Kwa mtu anasema bwana kweli Sofia Meloa na Zuena tumewafahamu kupitia ngoma ambazo wameonekana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana uko vizuri sana kiukweli, hapo umeongea kitu ambacho kila mtu nadhani kitakuwa kimemgusa. So hizo ni comments za wadau baada ya hicho alichokizungumza ABIKubanga. So moja kwa moja wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.